Kwa ushindi. Kuanza safari ni rahisi na kuanza safari inaelezeka. Maana kuanza safari kumebeba historia ya kwanza, lakini historia ya kumaliza haina historia, maana ndio unamaliza. Kwa hiyo hakuna historia hapo. Lakini Mungu atusaidie katika historia ya kwanza iliyojengwa katika maisha yetu ya kuanza wokovu, ikatupe kuwa na mwisho mwema, ambaye katika huo tutaimba na kushangilia Bwana siku ile ya mwisho. Amen. Basi tunakwenda kuendelea mahali tuliachia. Tulikuwa tunaangalia zile gharama za kuepuka dhambi. Tukasema huu ni wakati ambao kwa gharama yoyote tunapashwa kuitumia gharama hiyo ili kuepuka dhambi. Mpaka katika Mathayo ile tumesoma kuanzia mstari 27 mpaka 30, mpaka Yesu akatolea mfano kwa kwamba ukiona jicho lako na ukiona mkono wako. Hakuwa anamaanisha kukata mkono ama kunyofoa jicho. Alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba chochote kilicho na ukaribu wa aina gani na wewe ama thamani ya aina gani na wewe, lakini kama kimebeba kukuzuilia kuingia kwenye ufalme wa Mungu, hakikustahili, hakitustahili. Ndio alikuwa anamaanisha hivi. Kwa hiyo tumeweza kuiona hiyo gharama kama tulivyoelezea, na tukisema hivyo tuna maana kwamba kwa sababu Mungu amekusudia na sasa ndio wakati wake wa kulirejelea kanisa lake. Hii ni nafasi ambayo tunasema ni golden chance, yani nafasi ya dhahabu ambaye sisi tuliopata neema ya kukaa safari hii ambayo tupo tumefungua macho hata leo, ni neema kwetu. Kwa sababu kama nilivyosema, mimi nasema hata waliounguliwa na manyumba na makorokoro gani yanafanyika, ile ni neema. Ile ni neema kwa sababu ni mioyo yao inaondolewa mahali. Hiyo ni neema. Kwa hiyo hata sisi ambaye Bwana ametupa neema ya kuishi sasa hivi kuweza kukabiliana ama sio kukabiliana, kukutana na chochote kile ambacho kinaweza kikaingilia kati ya maisha yangu, hata kama kinaenda kusababisha hasara ya kiulimwengu kwa gharama zote, lakini kama kinaenda kuingilia kati ili kiweze kunipa uzima wa milele, wazungu wanasema it's worthy, inastahili, inastahili, tena inastahili sana. Sasa hii ndio hatua ambayo kanisa inapashwa kufikia kwenye hatua hiyo katika uelewa wake, ama sisi watumishi wa Mungu kufika kwenye hatua hiyo katika uelewa wetu, ili basi ndio tutaweza kuwaondoa wale waliokwama kwenye vikwazo vilivyowakwamisha, kwenye hizo fence zilizoshikilia, kwenye kuta zilizojengwa mbele yao na kuwazuilia wasiweze kupita. Unajua mamlaka ya kubomoa ukuta ulioko mbele ya mtu haitokani na mimi, wala haitokani na jinsi ninavyoweza kuomba, haitokani na jinsi ninavyoweza kufanya kwa namna ambayo nafikiri mimi, bali inatokana na jinsi nitakavyoweza kufahamu Mungu anafanya nini na kufahamu uweza wa Mungu unavyotenda kazi. Hiyo ni nguvu ya kubomoa ukuta ulioko mbele ya mtu. Na sasa tukiangalia tunaona kwamba watu wengi wameshikiliwa na kuta, yaani kwamba wamezuiliwa na ukuta. Wako ng'ambo ya pili, tunawasikia wakipiga kelele. Kuwasikia haujawasaidia bado, kusema nao haujawasaidia bado. Nasema habari ya mamlaka ya ufalme. Kwa maana yake mamlaka ya ufalme ni mamlaka inayokwenda kubomoa ule ukuta. Sasa yule mtu mahali aliko asiwepo tena hapo, ili aweze kuhamishwa na kuingizwa mahali wewe uko. Aweze kuhamishwa na kuingizwa mahali wewe uko. Maana ulikuwa ng'ambo ya pili ukimsikia akipiga kelele, niokoe jamani, jamani. Sasa hiyo ni mamlaka ambayo inahitajika, mamlaka ya kiungu, lakini itafanyaje kazi? Lazima mimi nifahamu. Kinyume na hapo, watakuwa kule wanapiga makelele, mtakuwa mnawasiliana. Kuwasiliana haina maana mko kwenye ufalme mmoja. Ndio maana tunasema kwamba sisi ni watumishi, tunasimama. Nasimama madhabahuni nafundisha. Ninaowafundisha haina maana tuko kwenye ufalme mmoja. Ndio hiyo tunaosema kwamba imekuja kugundulika kwamba ndani ya kanisa wanaishi mashetani wengi.
Sio watu wale ni mashetani. Yaani mashetani, yani shetani amegeuza nyumba ya Mungu kuwa makao yake. Na nikitumia hiyo lugha ndio inaweza kuwa nzuri. Maana mwisho mtu mwingine akasikia akasema anaita watu mashetani. Ameifanya nyumba ya Mungu kuwa makao yake. So kuwasiliana haina maana kwamba tuko kwenye ulimwengu mmoja. Mungu anapowasiliana hata na mapepo haina maana kwamba yuko ulimwengu mmoja. Anaposhuka kuzimu Yesu Kristo na kwenda anapeleka watu kule kwenda kuonyesha na kadhalika, haina maana yuko kwenye ulimwengu mmoja na shetani, pamoja na kwamba sasa hivi, yani wakati huo yuko kwenye ulimwengu wake shetani, lakini sio kwamba ndio ulimwengu wake. Ni nini ambacho kinamfanya avuke ile mipaka? Ni mamlaka, ambayo ndio hiyo ninayosema kwamba kumtoa mtu yuko ng'ambo ya pili pale anapiga kelele, haitajalisha sauti yake unaisikia kwa karibu kiasi gani. Kitakachojalisha ni mamlaka na ufahamu ulio nao wa kuweza kutumia mamlaka ya kuweza kumtoa pale mahali. Na haitajalisha sauti yake unaisikia kwa mbali kiasi gani, bado unaweza ukamleta na ukamvusha na ukamuingiza. Kwa hiyo huu ndio wakati wa hayo kwamba ndio yanayotakiwa kufanyika. Wakati wa kusikia wanapiga makelele na sisi kuwaambia habari za Yesu hazifanyi tena kazi hizo, sababu wamebaki wakiambiwa habari za Yesu, lakini walikuwa wakibaki bado ng'ambo. Na hiyo imekuwa haiwasaidii, kwa sababu ndio wamekuwa watu wanalia na kila siku wanalia. Wenye dhambi, tena hata si wenye dhambi kama wanalia kiasi ambacho watu waliokoka wanalia, kwa maana hii kwamba wanalia sana na kila siku wanalia. Lakini kwa nini kila siku wanalia? Kwa sababu hawajaweza kuondolewa mahali waliko. Kama siku wakifika na wakaondolewa mahali waliko, historia ya maelezo yao na historia ya maisha yao itabadilishwa. Historia ya maisha yao itabadilishwa kwa sababu hawatakuweko tena kwenye ile hemaya waliokuwepo wakati wakisema, wakati wakilia, wakati wakipiga makelele. Kwa hiyo historia inabadilika kwa sababu atakuwa amevushwa akaingizwa mahali ambapo ataweza kuelezea sasa uweza wa Mungu ulivyomtoa kule mahali. Lakini leo tunaona kwamba ni wachache wenye uwezo wa kuelezea hayo tunayosema, historia ya Mungu kwa uweza wake, yani kutoa historia kwa uweza wa Mungu ambao umeweza kumtoa mahali. Kwa nini tunasema ni wachache wanaweza? Kwa sababu wengi hawajatoka hapo. Kwa hiyo hawawezi kushuhudia kitu ambacho hakipo kwao. Hawawezi kushuhudia habari za mahali ambapo hawazijui na hawajafika hapo. Leo kuna mtu anaweza akasema habari za kuzimu, aliyechukuliwa na Kristo akapelekwa kuzimu. Japo kuna anayeweza kuelezea pia, kwa sababu alimsikia fulani aliyepelekwa. Kwa hiyo anashuhudia ushuhuda wa mtu fulani. Lakini mimi nashuhudia nini habari za Kristo? Historia yangu inapobadilishwa naweza kushuhudia habari za Kristo. Hii ndio inayoleta shida ya kwamba hata kumshuhudia Kristo kwa watu ni ngumu, kwa sababu sasa tunawashuhudiaje? Yaani kwa maana tunaelezaje habari za Kristo? Tunaelezaje habari za uweza? Kila ukieleza habari za uweza wa Mungu juu ya watu hao, kwa sababu bado wako ng'ambo ya pili, dhana iliyoko ndani yake ni mbona bado mimi niko hapa? Mbona bado hiki kinanitesa? Mbona bado hiki kinanisumbua? Mbona yule bado hivi? Mbona huyu bado hivi? Mbona, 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 mbona? Ndio yale ninayosemaga kwamba watu wameokoka lakini maswali. Watu wana maswali mengi. Maswali haya yanatokana na kwamba kuna ng'ambo watu hawajahamishwa. Na hiyo sasa tunasema inahitaji ufahamu wa kuelewa. Na sasa hiyo ufahamu wa kuelewa na ile mamlaka ya Mungu ambayo inayotenda kazi kwa ajili ya uhamisho. Wakati unapofika watu lazima wahamishwe. Israeli ilipofika wakati wa kuondolewa kule Babeli, walijaribu kuzuia wale watu wa kule, lakini historia itafutwa mpaka ikapatikana ile ambayo Mungu alisema na mfalme Koresh akaiandika na ikawekwa kwenye kumbukumbu, na Danieli akaenda akaomba, Danieli akapekua vitabu mpaka akaipata. Kwa hiyo wakati ukifika, ninachotaka kusema ni nini? Hata kama kitu kimefichwa wapi, hata kama wewe ulichukuliwa ukawekwa mfunguni wapi, hata kama ulikuwa umeshikiliwa na nani, hakuna kitu kinaweza kumzuia Mungu majira yake yanapokuwa yamefika kwa ajili ya kufanya kitu kwa mtu.
Na tunasema haya ndiyo majira yetu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hichi ambacho Bwana anasema nasi, kutia mioyo yetu fahamu, ili tusije tukapitwa ama tukapitwa na majira ambayo baadaye tukabaki tukiuliza vitu ambavyo watu washapita wameenda. Kwa hiyo tumeona hilo na tunasema hii ni nafasi ambayo mwanadamu aliye yote hapaswi kuipoteza. Tulisoma ile Hosea nafikiri sura ya kwanza, sijui kama tulisoma ama ndio tulitaka kusoma Hosea sura ya kwanza. Maana hapo ndio nimepelekea alama. Hosea sura ya kwanza, ambayo sura ya kwanza mstari wa pili. Hapo kwanza Bwana aliponena na kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Hosea hapa anaambiwa aende akachukue mwanamke wa uzinzi, yani mwanamke kahaba tuseme, anayefanya zinaa, anayeishi na wanaume wengi, kwa maana anatembea na wanaume wengi, aende akamchukue amfanye mke wake. Unajua hii maana hili neno ni mfananisho wa kanisa lilivyo. Sababu huyu mwanamke anayeonekana ama anayeambiwa kwamba ni mzinzi ni mwanamke ambaye ana wanaume wengi na hana mume, hata huyo mwanamume hana, ila anatembea na kila mtu, anafanya uzinzi na yoyote yule. Akimalizana naye si wa kwake, kuna mwingine anaweza akaja. Akimalizana naye pia huyo sio wa kwake, kuna mwingine anaweza akaja. Sasa kanisa hapa ndo anasema kwa sababu nyumba hiyo inafanya uzinzi. Hii historia ya Hosea imefananishwa na kanisa, na jambo hili lilifanyika wakati huo wa taifa la Israeli. Kwa hiyo halijabeba historia ya Israeli, bali limebeba mfano wa Israeli ili kutaka kupata kanisa, maisha ya kanisa. Kwa hiyo sasa kwa leo hii tunapolisoma inabeba historia sasa, historia ya Israeli, kwa sababu lilifanyika wakati huo. Israeli lilikuwa ni taifa la Mungu, lakini ni taifa lilikuwa linaishi kwa zinaa, kwamba lilifika mahali taifa la Israeli likawa halina Mungu, pamoja na kwamba linaitwa taifa la Mungu. Ndio kama inavyoonekana leo kanisa linaitwa kanisa la Kristo, lakini ukweli hakuna kanisa la Kristo. Kama lipo ni kwa sehemu ndogo, kwa wale wachache sasa. Lakini katika wingi wa maelezo yanayoelezeka na muonekano unaoonekana, hakuna kanisa. Kwa sababu kanisa halimjui hata huyo anayesema kwamba ndiye mume wake. Alimjui kwa sababu kwa kinywa atamkiri yeye, kwa matendo atatenda tofauti. Sasa huyo ni mzinifu, ni mzinzi, tabia ni za zinaa. Hii ndio tunaita ni zinaa ya kiroho, ambayo huyu alipewa aifanyie kazi katika zinaa ya kimwili. Mungu alikuwa kazini. Mtu mwingine atatafsiri aseme kwa nini Mungu alimwambia aende akachukue mzinzi? Mungu hapa alikuwa kazini kuelekea katika kanisa sasa, ambapo kwenye kanisa inakuja kuhesabika kwamba ni zinaa ya kiroho, namna gani kanisa linavyochangamana ama kushikamana na shetani. Kila roho chafu iliyoko kwa shetani iko ndani ya kanisa. Na kanisa hilo hilo ndio hilo hilo linasema kwamba Kristo Yesu ni Bwana wake. So unakuja kuta katika yale ambayo yanayoonekana ndani ya kanisa yanadhihirisha. Mtu hata asiniulize kwamba kwa nini unasema hivi. Si ndio kanisa linajidhihirisha hivi? Matendo yetu yanadhihirisha. Kwa hiyo hatuhitaji hata mtu kuuliza hata ndio tuweze kumjibu. Ni vitu vinavyoonekana katika uwazi. Kama watu waliokoka wanaweza wakakaa chini wakaanza kuzungumza stori za zinaa, Sasa wewe usiulize swali sasa, nani yuko huko ndani yao? Kama wanaweza kukaa watu wawili waliookoka ama watatu, story wanazopiga zinahusu zinaa, nani yuko huko ndani yao? Ni kile nilikuwa nasema habari ya sijui ni kanisani, ni kanisani. Maana nilitolea mfano wa hapa. Nikasema huyu na mimi na huyu tunasengenya. Hivi kweli katika sisi watoto hakuna hata mmoja mwenye akili? Wakati nilikuwa nafundisha ile sehemu ya akili, hakuna hata mmoja mwenye ufahamu, hata apate maarifa, aweze kuelewa na kuona kwamba hiki ni kibaya. Watu watatu wote ama wanne wote mwamsikiliza mtu mmoja, alafu mwamsikiliza tangu anaongea mwanzo mpaka anamaliza, hakuna hata mmoja hapo. Hiyo sasa inaonyesha nini? Sisi sote ni roho gani iko ndani yetu? Kwa sababu kama kuna mmoja ambaye roho iliyoko kwa hao wengine haiko ndani yake, yeye ndo atakayewasaidia hao wengine, yeye ndo atakayefunga hicho kikao. Lakini kama hakuna anayefunga hicho kikao, ina maana wote wako kwenye ufalme wa shetani, wameshikiliwa. Sasa ndio tunaosema kwamba wala sio swali la mtu kusema kwamba anauliza kwa nini unasema hivi. Udhihirisho upo. Watu wanakaa wanafanya vitu vya ajabu. Watu wameokoka wanapanga njama za kwenda kufanya uharibifu. Watu wameokoka wanapanga njama za kwenda kuiba. Watu wameokoka wanapanga njama za kwenda kufanya zinaa. Sasa vitu ambavyo havipaswi kusikiwa kwamba viko ndani ya kanisa, lakini vinasikiwa. Sasa Mungu akamwambia huyu, we nenda kachukua mwanamke wa mzinzi, maana sasa nitafundisha kupitia huyo mwanamke mzinifu utakayemchukua. Maana sasa zinaa iko huku ndani, utafundisha kupitia nani wakati hao walioko ndani nao wanafanya zinaa? Kwa hiyo anasema nikamchukua wa kule nje aje, nitafundisha kupitia yeye. Huyo Hosea akaambiwa akachukua mwanamke aweze kumuoa tena amfanye mke wake, akamzalia watoto. Tena cha ajabu, Mungu mwenyewe akataja wale watoto majina. Vile sasa sitaki nipoteze muda, sitaenda huko. Nilitaka tu kuzungumza hii ya kuoa mzinifu. Mungu mwenyewe akatoa majina. Mtoto wa kwanza akazaliwa akasema muite huyu, mtoto muite huyu, muite jina hili, na wote wakawa na kazi. Kwa hiyo ndio maana huwa saa nyingine nasemaga Mungu si mwenda wazimu. Alafu mwingine anatumia andiko hilo kupotosha nalo watu, kwa kuonyesha kwamba kuna hali fulani ambayo sio mbaya, iko tu sawa katika kanisa, which is not true. Si kweli. Sisi kama kanisa la Kristo, Roho Mtakatifu ameshaingia kwenye kazi yake ya mavuno kama ambavyo nilivyoelezea asubuhi katika utangulizi. Na kwa sababu ashaingia kwenye kazi yake ya mavuno, atawachukua wale ambao ndio wake wa uzinzi. Atamchukua mke wa uzinzi wa Hosea aweze kufundisha kanisa ndani. Na sisi kanisa ndani tukiwa tuna kitu kinatutesa, ambacho kitu hicho kinatokana na nini? Kinatokana na kile nilichofanya na kile ninachoendelea kufanya ama kile ninachofanya sasa. Yaani hivi ni vitu vitatu vimebeba mambo yake tofauti na mwenzake. Kile ambacho nilikifanya, kwa maana kile ambacho nilikifanya kinaweza kikawa na mshikilio katika maisha yangu, kikanishikilia, kikanizuilia, kwa sababu nilikifanya na yamkini nilisahau na sijatubu, na shetani hicho anakiona. Ninapendaga kusema kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna upepo ambao utapeleka karatasi kutoka Kibaha mpaka Chalinze. Kuna upepo siku hizi, upepo wa ajabu. Hata unashangaa unaona majani ndani ya nyumba, unajiuliza kwani majani yalipita mlango gani? Maana madirisha yamefungwa, yana ile wavu, lakini unakuta kuna majani yako ndani. Unajiuliza amepita. Sasa katika ulimwengu wa roho hakuna majani, hakuna upepo huo kwa kusema kwamba kulikuwa na upepo, hamna, kwa sababu kile kilichofanyika kinaonekana katika ulimwengu wa roho, na kama hakijafanyiwa kazi yoyote kinaendelea kuishi mpaka leo, na kitaendelea kuishi mpaka siku naondoka duniani, kwa sababu hakitafutika. Nilikifanya.
Kuna mtu anaelewa nasema nilikifanya nikasahau. Kitaendelea kuishi katika ulimwengu wa roho wa maisha yangu mimi mpaka siku naenda kwenye kile kiti kikubwa cheupe cha hukumu, nitakiona kama kizuizi, kama shtaka. Lakini kuna kile ninachoendelea kufanya ambacho nimeendelea kufanya, hicho nacho kina kisababisho. Ni nini hicho ambacho ninaendelea kukifanya? Kwa sababu kuna wakati nilikifanya, na nilipokifanya sikutubu, nilisahau. Na kwa sababu hiyo kina haki na uhalali wa kuendelea kufanyika na mimi. Na hiyo ndiyo tunayoona kanisa inateswa kila itwapo leo, tunazunguka kwenye jangwa hilo la kitu ambacho kilifanyika na bado kinaendelea kushika hatamu katika maisha yangu. Dhambi ni hizo hizo tunazunguka nazo hivi, tunazunguka nazo kwa sababu kuna mahali zilitushikilia. Lakini ya tatu, kile ninachokifanya sasa ni kile ambacho kwa maamuzi yangu na kwa makusudi mazima, aidha nimeona watu wakifanya na mimi nikaona kwamba kumbe haina shida. Si nimemwona mchungaji anafanya, si nimemwona yule mzee wa kanisa sio anafanya, nimeona yule fulani tena yule ameokoka kweli, lakini nimemuona, so na mimi nafanya. Sasa hilo nafanya from nowhere, hakipo ndani yangu, lakini kuna mzizi unaotokana na uovu ambao umebeba chembe chembe hizo za uovu zinakaa ndani yangu, ndio huwa zinanisukuma sasa, ama ndio zinaweza kunisukuma nikafanya hayo ambayo hakuna mtu alishaniona hata siku moja nikifanya, ama mimi hata sijajiona nikifanya, lakini kuna siku nikajikuta nafanya. Ina maana kuna roho ilikuwa imekaa ndani yangu. Nilisemaga siku moja kwamba ziko roho zinazotenda kazi ambazo zinatenda kazi kulingana na wakati. Kuna roho zinazowavaa watu wakiwa wadogo, lakini zinakuja kufanya kazi wakiwa wakubwa. Nitoe mfano, natoa tu mfano. Mtoto kwa bahati mbaya anaweza kawaona wazazi wake wakiwa uchi na akaona wanafanya kitendo ambacho hakupaswa kukiona. Yamkini mzazi ama wazazi wako ndani chumbani, wamesahau kufunga mlango, wako wanafanya tendo la ndoa, mtoto amekuja, mama, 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 akafungua mlango akaingia. Macho yameona, kamera imepiga picha. Yule mtoto hawezi kwenda kuingia kwenye zinaa wakati huo, ila kuna kitu kimeshaumbika ndani yake. Shetani sio kwamba anafanya kazi akiwa hajui anafanyaje kazi. Anafahamu na anajua namna ya kutime. Anasema timing. Kwa hiyo utaona tu kwamba ni mtoto, ni mtoto. Ikifika wakati wa kuwa na ufahamu, shetani ata retrieve, ata rewind ile kamera, atamuonyesha. Si unajua kamera isipofutwa picha zinakuaga pale muda, zinabakia hapo, zinakuwa. Atakuja kumuonyesha hiyo picha kupitia kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu imehifadhi. Lakini anapomuonyesha hiyo picha, ndipo sasa, kwa sababu anaufahamu, anakuja kuelewa ni nini kilikuwa kinafanyika wakati huo, wakati alikuwa hajui nini kilikuwa kinafanyika. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kwa hiyo anapofahamu sasa kilichokuwa kinafanyika ni kitu fulani, shetani anaanza kucheza na nafsi yake. Kucheza na nafsi yake, ndipo anaanza kupenya kwenye eneo la tamaa ya mwili. Anaanza kutembea hapo. Kwa hiyo yule mtoto, ile picha sasa hiyo sasa ni amekuwa sio mtoto tena. Ile picha inaanza kuwa ina rewind. Yaani kila wakati shetani ana rewind ule mkanda. Kila wakati shetani ana rewind ule mkanda mpaka anahakikisha umepata sehemu kwenye moyo. Yule mtoto hajaenda kufanya ngono bado. Ikishapata sehemu kwenye moyo, ndipo anaanza kumtengenezea mazingira ya namna gani ataingia kwenye matendo hayo kupitia kitu ambacho aliona miaka Tuseme 20 iliyopita ama miaka 10 na iliyopita ama miaka 10 na kadhalika. Sasa shetani yuko kazini, lakini na Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa ajili ya kuturejesha ili tuweze kurejea kwenye nafasi. Sasa hivi ni vitu vitatu ambavyo nimesema ndio vitu ambavyo vinashikilia na vitashikilia na vitaendelea kushikilia kanisa endapo havitafanywa kazi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuja kushangaa from nowhere, unashangaa kuna kitu kimejitokeza ndani yangu, alafu kinabeba usugu. Usugu hautokei saa hiyo hiyo. Kuna wakati fulani ilipandika ndani yangu kama mbegu, na sasa shetani yuko kazini, anaifanyia kazi ili aweze kutengeneza sasa mazingira ya kiutendaji kupitia vitu hivi. Kwa hiyo tunapoona tumesema habari ya kitu ambacho nilifanya kule nyuma, kile ambacho nilichokifanya mimi kinanitafuna na kitanitafuna. Unaweza ukajikuta kwa muda fulani umekaa vizuri tu na ukajiona uko salama, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kama ule mzizi wa uovu haujaondoka ndani, siko salama. Siko salama. Kuna siku shetani anaweza akajitokeza na nikajikuta nimeingia mahali pabaya na ikakutikana tena akaniondoa duniani. Twende kwenye Waamuzi sura ile ya 2, na akaniondoa duniani. Waamuzi sura ile ya 2 mstari ule wa 16. Biblia inasema, kisha Bwana akawainua waamuzi waliowaokoa na mikono ya watu hao waliowateka nyara, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiinamisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Na bali wao hawakufanya hivyo. Nikatizie hapa. No, ngoja niendelee. Na wakati Bwana alipowainulia, mstari wa 18, alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana aligairi kwa ajili ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Tunaona hapa kwamba Bwana aliwainulia mwamuzi. Hii ni habari ya taifa la Israeli tunaifahamu, ambapo mpaka Mungu akaweka waamuzi ni kwa sababu walifanya mabaya, na walipofanya mabaya ndio wakaingizwa kwenye kuendeshwa, kuongozwa na waamuzi. Sio kwamba walianza kufanya mabaya wakati wa waamuzi, hapana, walishafanya. Kwa hiyo wao kuja kuingizwa, kuwekwa kwenye mikono ya waamuzi ni kutokana na kile ambacho walichokifanya. Sasa Mungu akaweka waamuzi, alafu ndo anasema kwamba Bwana alipokuwa, yani mwamuzi alipokuwa anasema na wao, alipokuwa anasema nao, mwamuzi alipokuwa anasema nao, ndivyo ambavyo Bwana alikuwa nao. Anasema na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo. Sasa hapa ndipo panapoleta shida. Kanisa linaangamia kwa sababu wakati Mungu amemuinua mwamuzi, tunaona katika taifa hili, unaweza kaa labda ulifanya makosa, umeishi kwenye makosa, vyovyote vile ambavyo inaweza kuwa tumefanya hiki na kile, lakini hata mpaka sasa Mungu anainua waamuzi. Wapo. Na anainua waamuzi Alafu yeye Bwana anakuwa ndani ya huyo mwamuzi. Kwa nini? Anakaa ndani ya huyo mwamuzi ili kumwamua huyo mtu. Huyo mtu huyo.